Ndege ambayo ilikuwa ifike Tanzania imekamatwa Canada na kesi iko mahakamani. Na aliyefanya hivyo, Mheshimiwa Rais, ni mtu yule yule ambaye alikamata ndege yetu Afrika ya Kusini, tukaenda mahakamani tukamshinda, amekata rufaa Mheshimiwa Rais, na wiki iliyopita ameshindwa tena rufaa Afrika ya Kusini. Huyo huyo sasa amekimbilia Canada, amekamata ndege ya Bombardier Q400 ambayo ilikuwa ifike nchini. Na jambo linalosikitisha, ndege kutoka Marekani Dreamliner mbili hazikushikwa, zimefika. Lakini kila ndege inapotakiwa kuondoka Canada tunashangaa hao watu hao matapeli wanajuaje na ndege zinakwenda kukamatwa. Jana nilichukua hatua ya kumuita balozi wa Canada hapa nchini na alifika Dodoma. Na ndio maana Mheshimiwa Rais mchana hukuniona kwenye shughuli hizo, kwa sababu tulikuwa na mazungumzo yake naye marefu. Nimemwambia kinaga ubaga, bila kupepesa macho, bila tashwishwi, kwamba hatufurahishi kabisa kwa tabia na vitendo hivi vya kila ndege yetu inapotakiwa kuondoka Canada kurudi Tanzania inakamatwa. Na nimemwambia sio tu kwamba tunasikitika, lakini tumekasirika. Na kwa maana hiyo tunafikiri, Mheshimiwa Rais, kukushauri kama Canada inaendelea kuruhusu vitu kama hivyo, sio wao peke yao wanaotengeneza ndege. Kufanya makosa kwenda kununua ndege Canada, ziko nchi nyingine, hata Brazil wanatengeneza ndege. Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na hatua ya kumwita balozi na kumweleza jana hapa Dodoma, tumechukua hatua nyingine Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha jambo hili tunalisimamia kwa haraka. Tayari tumekwisha kupata wanasheria kule Canada, na ninavyozungumza jana, hatua zote za kimahakama za sisi kutetea haki yetu kwa kuzingatia kwamba mtu huyu tumemshinda Afrika ya Kusini kwenye kesi ya awali ya msingi na kwenye rufaa. Tunaamini jambo hili sisi, hoja yetu kubwa ni kuwaeleza mahakama za Canada kwamba mtu huyu ni vexatious, anafanya forum shopping. Jambo hilo hilo amekwenda kwenye mahakama za nchi nyingine ameshindwa, na ile ni judgment in rem, sio judgment in person. Vijana wetu Mheshimiwa Rais wanafanya hivyo, na ninavyozungumza hivi maandalizi pia wanasheria wetu pamoja na katibu mkuu wa uchukuzi kuondoka nchini kwenda Canada kuungana na wanasheria wale ili kuhakikisha tunatetea na hiyo ndege irudi. Mheshimiwa Rais, zimekamilika. Mara nyingi ulipokuwa unazungumzia swala la hujuma na ubeberu, ni kiri unasikia, lakini kuna wakati unakuwa huna hakika. Sasa Mheshimiwa Rais, naelewa unalolisema. Sasa tunaelewa kwamba kila unapoongeza juhudi ya kuleta maendeleo ya nchi hii, wako ambao wanakesha, hao mabeberu wa nje, lakini kwa kutumiwa na baadhi ya watu ndani ya nchi kwa faida zao za muda mfupi. Haiwezekani kila ndege inapokwenda kufanyiwa majaribio inasingiziwa hali ya hewa mbaya, afu baadaye inakamatwa. Lazima kuna collusion. Sasa sisi wote, Mheshimiwa Rais wa Tanzania, ndege hizi hununui kwa faida yako wala faida ya familia yako. Ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais unisamehe, nimeona niliseme ili Watanzania waelewe kwamba unafanya juhudi kubwa, lakini wako wanaokesha usiku mzima wanaunguruma ili wairarue nchi hii kama simba aungurumaye. Na nimetafakari sana Mheshimiwa Rais, kwa mabalozi, na kwenda kuwa mabalozi wa nchi yetu katika kipindi kigumu. Sitaki kuchukua muda mrefu, nimepewa dakika 2. Lakini kwenu mkaisome Zaburi ya 105 aya ya kwanza mpaka ya 11. Zaburi ya 105 aya ya kwanza mpaka ya 11. Mjue mnachaguliwa kwenda kwa mabalozi wakati simba na unguruma ili amrarue asiyekuwa na hatia.